Alikuwa anatukanwa hadharani, maana yule mama kule ndani akishakereka hamu yake shote atoke nje yeye, hata kama mume akabakia ndani kwa kuona haya, yeye anatoka nje kumchamba nje, anaambia anta alladhi tazumu annaka nabiyun, wewe ndio unadai mtume, wewe nabii, wewe nabii, nabii gani wewe? Nje watu wa nje wanaona aibu, wanamjia ambia, ya nabii Allah, inna hadhihi almar'atu la taliqu lak, e nabii wa Mungu, mke huyu si laiki yako, hakufai, hafanani na wewe, huyu mwache. Nabii akasema, mimi nina ahadi na Mola wangu, nilimuomba Mola wangu asinipe mitihani migumu kama aliyowapa manabii wenzangu. Mwenyezi Mungu akaambia, basi mtihani wako wewe nitakupa mdogo, ukistahamili ndo pepo yako sana. Kwa hiyo mimi naona haya tena kuomba vingine kwa Mola wangu na nitastahamili hapa. Nabii huyu naambia, wewe mmeneji huyu, kaa naye huyu mtihani wako kaa naye, hebu mtunze, maana huyu kashinda kwa baba yake, kashinda kwa mama yake, hana jirani, hana ndugu. Kwa hiyo hebu wewe mdhibiti, kaa naye. Mama yangu kazi. Kwa hiyo yeye kabaki anastahamili mtihani wake huo, yale matusi tu, mambo mengine hana, lakini mdomo, tabia zake ndio hizo jeuri jeuri. Yani tahammalul adha, wamestahamili maudhi, yamewafika maudhi na wakastahamili. Kustahamili maana ni kuchukua hatua za kumwasi Mungu, lakini hutakiwi ukae tu, unatakiwa uchukue hatua. Unaumwa, utafute matibabu kwa njia zinazofaa. Umedhulumiwa, una haki ya kushtaki, ndio maana wamewekwa makadhi na sheria zipo. Unafuata taratibu ambazo hizi dini imeagiza, ndio kutahammal, kuyachukua maudhi. Min ajli dini llahi, kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya dini ya Allah. Mtu anapata maudhi ya dunia kwa ajili ya dini ya Allah. Kwa hiyo watu wanaopata vitu kama hivyo ndio wanaozungumzwa kwenye hii aya. Waqatalu waqutilu, na wamepigana wakaua na wakauawa. Kwa hiyo walioua kwa ajili ya Mungu wana thawabu, na waliouawa kwa ajili ya Mungu wana thawabu. Ai, maana yake waqatalu adai, wale watu wote waumini waliopigana na maadui zangu. Mwenyezi Mungu ndo anayezungumza maneno haya. Waqatalu adai, na wakapigana na maadui zangu. Wakutilu fi sabili, na wengineo wakauawa kwa ajili yangu, kwenye dini yangu. La ukaffiranna anhum sayiatihim, wote hawa ninawasamehe makosa yao. Nasema hakuna anayesalimika hapa duniani akae hapa aondoke era free, hajakosa, hamna. Lazima tunakosea, lakini hatua za kuchukua baada ya kukosea tumeelezewa. Tubu ila Allahi taubatan nasuha, istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Kauli kama hizo, ukishakosea basi ujue angalau kuomba radhi, kujitoa kimasomaso, upatane na Mola wako, ujirekebishe. Yote ni sehemu ya dini. Tuhimizane tufanye hivyo. Watakuwa wanachukua taratibu hizi wakazitumia, Allah anasema wakimalizia vizuri, la ukaffiranna anhum sayiatihim, nitawasamehe yale makosa yao waliokosea kosea.